Mtambala TV ni fikara tamu kwa wote. Wengi wanajivinjari kupitia Mtambala TV Online. Kila siku fuatilia Mtambala TV Online ili kukusaidia katika masuala ya ufundi na ustadi mbalimbali katika maisha. Tunakujali kwa kila hali.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu unaishi mahali pa juu mbinguni, jina lako lipate kutukuzwa. Asante kwa ajili ya nafasi hii uliyotupatia mchana huu wa leo kwa ajili ya programu fupi kutoka katika kwaya ya Amkeni. Tunakuomba uwe pamoja nasi, utuongoze ili yale yote yatakayotendeka katika mchana huu yakapate kuwa baraka katika maisha yetu. Zaidi ya yote yatuandae kwa ajili ya ufalme wako unaokuja hivi karibuni. Amani yako itutawale sote. Tunaomba tukiamini umesikia na utatenda kupitia jina la Yesu. Amina. Bwana asifiwe. Mbele yenu ni kwaya ya Amkeni kutoka kanisa la Suguta, mtaa wa Mnali. Kabla ya yote, watakuja na wimbo mmoja, wimbo unaosema Mtakatifu. Na baada ya wimbo huo Mtakatifu, ndipo watakuja na jambo jingine ambalo utalisikia. Barikiwa unapoenda kuwasikiliza kwaya ya Amkeni.
Wimbo unaitwa Mtakatifu, Mtakatifu Mungu Mtakatifu. Bwana asifiwe. Lakini tunapoendelea na programu hii ni vizuri ukaifahamu. Usiendelee kujiuliza maswali yasiyo na majibu kwamba hivi hawa, maswali hayo tusubiri subiri baadaye, hivi hawa ni akina nani, nao wametoka wapi, nao wanafanya nini? Usiendelee kujiuliza, wewe tulia, usikilize ukiwa unafahamu hawa ni akina nani. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, tunahitaji kuleta historia fupi ya kwaya ya Amkeni, kwaya hii ambayo imekuja siku ya leo hapa Kibaigwa. Historia ni kama ifuatavyo. Imefanya mambo mbalimbali ya kiutume kwa ajili ya kuamsha kanisa na kuleta wengi kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, kwaya hii baada ya kuanzishwa walikuwa na programu za kutembelea nyumba kwa nyumba kila ilipofika Sabato mchana. Kwa hiyo mahali walipokuwa wanafika nyumba ya mshiriki waliofika siku hiyo, waliwaalika majirani na kutoa somo, wakihubiri kwa njia ya nyimbo na kwa njia ya mafundisho mbalimbali. Hivyo watu wengi walibarikiwa na wakavutwa kwa Yesu na kujiunga na kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Mnasemaje? Haikuishia hapo. Kwaya hii Amkeni ikiwa ndani ya kundi la Suguta kati ya mwaka 2000 hadi 2010 ikaweza kushiriki mikutano mbalimbali ya kiroho, mikutano ya mahubiri ya hadhara. Mikutano hii ilifanyika maeneo ya Chamkoroma, ikafanyika Suguta, ikafanyika Iduo, ikafanyika Masinyeti. Kwaya hii ilikuwa baraka katika mikutano hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini ilipofika mwaka 2010 ndipo Suguta ikapangwa rasmi kuwa kanisa na ilitengwa. Kuanzia hapo kwaya hii ikawa kwaya ya kanisa la Suguta, na hatukubadilisha jina, tukaona ibaki kuitwa Amkeni. Unasemaje jamani? Amkeni ikaendelea kufanya kazi ya Bwana, kuamsha watu wajiandae kwa marejeo ya Kristo. Wakaingia katika programu za utume sasa, wakipangwa pale pale Suguta na kutoka nje ya Suguta. Walishiriki mikutano kama ifuatavyo. Suguta walifanya effort mbalimbali zilizofanyika katika kijiji kile kile cha Suguta, wakafanya effort katika kijiji cha Masinyeti, wakafanya pia na Iduo. Iduo ilikuwa mwaka 2017, wakafanya effort kubwa na watu 24 walibatizwa katika eneo lile la Iduo Masinyeti. Mnasemaje jamani? Na baada ya kubatizwa tukajikuta tuna kundi kubwa ambalo lilipangwa pale Masinyeti. Lakini haikutosha. Kwaya hii kwa kushirikiana na kanisa wakaona watie nguvu zaidi, wakaweka mkutano mwingine tena mwaka 2023, na baada ya hapo watu 8 walibatizwa katika mkutano huo. Mnasemaje? Lakini baada ya hapo kanisa sasa likaona vyema kwamba kundi la Masinyeti nalo lijitegemee, kwa sababu wanatosha, wanaweza, na kundi la Masinyeti likapangwa na kuwa kanisa mwaka 2024. Mnasemaje jamani? Lakini haikuishia hapo, ikaenda kule Vihingo mwaka 2021, ikapiga kazi pale mahubiri ya hadhara wakiwa na Pastor Magumba. Hawakuishia hapo, bado wakashiriki katika mikutano mbalimbali.
Ya makambi katika mitaa mbalimbali kama ilivyokuwa mialiko yao. Mwaliko mkubwa ambao wamewahi kushiriki ni kutoka katika mtaa wa Sunya. Walikwenda katika kambi lile, ilikuwa ni mwaka 2021. Tulibarikiwa na walifanya kazi ya utume katika eneo lile, japo ilikuwa ni sikukuu ya makambi, lakini walivaa uhalisia wa Sunya. Bwana asifiwe sana. Ninaposema uhalisia wa Sunya, nadhani mnaelewa, wengi ni jamii ya Waislamu na Masai. Sasa tulivyokwenda kule, tulienda kulingana na mazingira yale, na wengi walivutiwa na kukaribia eneo la mkutano na kusikia neno la Mungu katika makambi yale, kulingana na namna tulivyokwenda na jiografia ya eneo husika. Lakini haikuishia hapo, wakahudhuria makambi mbalimbali katika mitaa ya Mseta, mitaa ya Ngumbi. Wameendelea kuwa baraka katika maeneo hayo. Bwana asifiwe sana. Na leo wanaendelea kuwa baraka hapa Kibaigwa. Bwana asifiwe sana. Lakini fahamu mambo yafuatayo katika kwaya hii. Kwaya hii ina uongozi. Tunaye mwenyekiti wa kwaya anayesimamia mipango yote ya kwaya hii. Basi mwenyekiti popote alipo apunge mkono, wala watu wamfahamu. Asante. Huyo ndio mwenyekiti wetu wa kwaya. Lakini yupo katibu wa kwaya, Bwana Ibrahim Big Five. Asante, huyo ndio katibu wetu wa kwaya. Lakini kuna mkuu wa mambo ya kiroho, yeye anaitwa Raheli Lesamira. Kwa leo hajasafiri pamoja nasi, lakini yupo mkuu wa nidhamu hapo bwana anaitwa sasa utashangaa gwaride hili linaendeshwa na nani? Kerita Sewando, punga mkono. Yaani ukimwona ni hivyo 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 hivyo. Alafu akakuuliza swali, kwa nini hujachomekea? Alafu atulia, uwe taratibu. Bwana asifiwe sana. Asante. Pia wapo wanaohusika na mavazi, wapo wanaohusika na nini? Na mavazi, hata kuvaa kwa leo hapa hivi, wapo wanaohusika na programu ya mavazi. Kwa ya hii nitoe tu hiyo taarifa fupi kwamba inazo sare za kutosha. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaweza tukaenda effort yote, kila siku mambo yanafanya nini? Yanabadilika, maisha yanakuwa hivyo hivyo. Huo ndio baraka pekee ambao kwaya imebahatika kupata pia, hasa katika kipindi chote cha miaka hii 25. Bwana asifiwe sana. Wanaohusika na mavazi ni Tito Mholwa na Kerita Sewani. Basi walipo wapunge mkono. Mnasemaje jamani? Lakini kuna anayehusika na mambo ya chenji fedha nini, uratibu, kuona mambo yanaenda kwa uzuri kabisa, kwa upole, bila chenga yoyote. Mhasibu wetu wa kwaya anaitwa Pendo Mholwa, popote alipo apunge mkono basi. Nimemkinga hapa hapa. Okay, Bwana asifiwe sana. Yaani hata siku nyingine nikija kujitambulisha kwamba yule aliyekuwa anapunga mkono mhasibu si mnamfahamu, basi haitakuwa na shida sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimesogea ili mfanye nini? Muone vizuri, ili hata kesho na kesho kutwa nikisema yani yule mama anayehudumia yule si mnamfahamu? Hatumfahamu yule aliyekuwa anapunga mkono mhazini wa nini?
Wa kwaya, nitakutambulisha kwa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Nadhani mmeelewa kwa tafsiri hiyo. Asante. Hamjaelewa? Halo? Huyu ndiye mke wangu. Imeisha hiyo. Asante. Oh, sio mama watoto, sio nani, mke wangu halali. Anaitwa Pendo Mholo. Hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Urefu kidogo nimemzidi kidogo, lakini kiko pale pale. Haleluya. Akina Mayani hapa na wengineo hawa, mashemeji zangu hapa walioko hapa wengi tu. Nadhani ni utambulisho wa ziada zaidi. Mkitaka kufahamu mtaniona pembeni kidogo, nitawaelekeza. Asante. Baada ya hapo nitambulishe pia walimu wa kwaya. Kwaya hii imeweza kupata walimu mbalimbali. Moja ya walimu ambao wamekuwa karibu na kwaya hii tangu kundi, kuna mwalimu anaitwa Yusufu Chilongane. Yusufu Chilongani kutoka hapa hapa Kibaigwa. Kama yupo yeye, kama yupo mtoto wake, kama yupo mkewe, popote alipo apunge mkono. Mnasemaje? Ni moja ya walimu, dada yake naye pia kapunga mkono. Bwana asifiwe sana. Walimu wa kwanza kwanza kuanza kuitengeneza kwaya hii. Ilikuwa kwa kweli mambo yalikuwa magumu, tukamwita yeye bila gharama yoyote, kwa mapenzi mema akakaa na kwaya hii ndani ya mwezi mmoja kuisaidia, na nyimbo zake hata leo zinatubariki. Mnasemaje? Lakini baada ya hapo kuna Kefa Malatu kutoka Chamkoroma, naye amekuwa miongoni mwa walimu waliofundisha kwaya hii. Bwana asifiwe sana. Wapo wanaomfahamu Kefa Malatu, kwa hiyo amekuwa mbaraka kwa kwaya yetu. Pia kwa sasa wanaoendelea kuinoa kwaya hii yupo Enoki Hoya, wachache wanamfahamu, pamoja na Haruni Michael Mhorwa. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wapo atawakilisha kupunga mkono. Haleluya. Kwaya hii pamoja na yote haijawahi kurekodi, haijawahi. Hizo ndio changamoto ambazo imekutana nazo nyingi tu, kutorekodi. Ila mpango sasa, wana mpango makini kabambe mwezi wa 11 kurekodi. Mnasemaje jamani? Huo ndio mpango. Tunaomba muendelee kutuombea. Tunafikiria kufanya mengi makubwa zaidi katika utume. Tunashiriki mialiko mingi ambayo itatusaidia kutunoa na kuandaa watu kwa ajili ya ufalme wa milele. Hivyo muendelee kutuombea. Tuko tayari kufanya kazi hii ya Bwana hata ajapo mara ya pili, walau kwa hiki alichotupatia tuwe tumekitendea haki. Bwana asifiwe sana. Sasa ninapohitimisha utambulisho huu kidogo tu wa kwaya yetu, nipende kuelekeza yafuatayo. Ndani ya kwaya hii mna na vikundi vya uimbaji humu humu, yaani kuna miziki ya aina nyingi nyingi humu humu. Popote tunapokwenda inabadilika badilika, mara imekuwa kikundi, mara imekuwa solo, mara imekuwa hivi, jumla yote kwaya, maisha yanaendelea na jina la Mungu linatukuzwa. Bwana asifiwe sana. Katika programu ya leo yote haya tutashuhudia.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo huenda mimi ndio maana nikasema niwe mbali kidogo. Naweza ukakutana na kona ambayo mpaka ikakupeleka ikabidi nipishe. Haleluya. Wafuatao ni waimbaji kwaya ya Amkeni. Unajua, nikwambie kitu wakati wanakuja kwaya ya Amkeni. Halo, walimu wake wengi walioifundisha kwaya hii wagogo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mkaburu ni mmoja, mimi tu, lakini 75% ni Wagogo. Hivyo kila mwalimu aliyekuwa anafundisha walao mwishoni anaweka na wimbo wa Kigogo. Anajisikia yuko duniani Tanzania, mkoa wa Dodoma, raha mustarehe, na watu wanabarikiwa. Mnasemaje jamani? Na kama hatutaziimba nyimbo hizi hatutazitendea haki. Sasa ni mfalme wa Sabato, wimbo unasema wewe ndiwe mfalme wa Sabato. Siku kama hii ya leo ulipumzika, haikuishia kupumzika wewe, ukatuagiza na sisi tupate kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliza mioyo yetu, tupatie pumziko la kweli, ututakase, tuendelee kubarikiwa katika Sabato ya leo. Lakini anasema Sabato kama hii ya leo hata mbinguni itakuwepo. Bwana asifiwe sana. Tutafurahi na Bwana Sabato hata Sabato. Watu wa Mungu wataendelea kubarikiwa. Lakini wimbo unasema uliteni we Sabato, ni mfalme wa Sabato. Bwana akubariki unapoendelea kusikiliza wimbo huu.
Hiyo tulia, usikilize wimbo huu mzuri, Yesu ni kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanatuliza kidogo, na naomba mpumzike kidogo waimbaji hapa, kwa sababu wangepuliza moja. Okay. Pastor anasema kwa maoni yaliyotolewa kwa uzito wa kiwango cha hali ya juu kwamba zipulizwe mbili, halafu natulia, tunatoa yafuatayo. Asante. Basi siri ya mafanikio.
Mtambala TV ni fikara tamu kwa wote. Wengi wanajivinjari kupitia Mtambala TV Online.